أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. الحمد لله الذي أنزل علينا كتابه الكريم وطلب منا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، وأن نتفهم تأويلاته ومعانيه. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خير من تلاه وفسره ووضحه، وعلى آله وأصحابه الذين ساروا على نهجه وداموا على دستوره. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuifikia tena Ramadhani ya mwaka huu ya mwaka 1435. Si kwa uwezo wetu bali ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutubakisha sisi kuwa hai kuweza kupata kheri za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni juu yetu kujitahidi kufanya ibada, kufanya kila jambo la kheri ili tupate mafanikio huko twendako akhira. Kuna wenzetu wengi waliotaraji kuifikia siku hii au mwezi huu, lakini hawakufikia. Wengine wamezikwa jana, wengine leo wamekufa, wanatarajia kuzikwa kesho, na hao wote wenyewe walitegemea kwamba Ramadhani watapata kheri zake. Kwa hivyo kuwepo sisi hapa duniani Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaendelea na darasa zetu za kila mwezi wa Ramadhani. Darasa hizi ni maalum zinazofanyika katika msikiti huu Masjidi Salihina Kinondoni Block 41, ambazo kila mwaka tunaendelea nazo. Kama mtakumbuka, mwaka wa jana tuliingia katika kuitafsiri sura inaitwa Suratul Ahzab. Sasa mwaka huu tunaingia na sura inaitwa Suratul Anbiya. Kwa hivyo tutakwenda na mtiririko huo. Kama tukimaliza kabla ya Ramadhani, tutaingia sura inayofuata ambayo ni Suratul Hajj. Kwa hivyo tunaanza na sura hii iitwayo Suratul Anbiya, yani sura ya manabii, sura ya mitume. Anbiya ni wingi wa neno nabiyun. Nabiyun, mtume mmoja. Mitume wakiwa wengi wanaitwa anbiya. Kwa hivyo hii ni sura ya mitume. Na ni kwa nini imeitwa kuwa ni Suratul Anbiya? Kwa maana kila sura ndani ya Qur'ani ina jina lake na ina sababu ya kuitwa hilo jina. Kila sura, hakuna sura iliyoitwa ndani ya Qur'ani ikawa haina sababu. Suratul Baqara, Baqara manake ng'ombe. Sura ya pili imeitwa Baqara, sura ya ng'ombe, kwa sababu ametajwa ng'ombe ndani yake, kimetajwa kisa cha ng'ombe. Alu Imrani ni watu wa Imrani. Imrani huyu ni mmoja katika waja wema. Sasa wametajwa mule Alu Imrani, akiwepo Bi Maryam mamake Nabii Isa. Surati Nuhu, kwa nini imeitwa Nuhu? Kwa sababu kimetajwa kisa cha Nabii Nuhu ndani yake. Ndio sura mara nyingi huitwa hivyo. Sasa kwa nini imeitwa Suratul Anbiya? Lianna Allah Taala dhakara fiha jumlatan min al-anbiya al-kiram, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndani ya sura hii ametaja jumla, baadhi ya mitume watukufu wametajwa humu habari zao. Sasa kwa kuwa hii sura imetaja habari za mitume, pamoja na kwamba kuna habari nyingi, lakini habari za mitume imo, ndio maana ikaitwa Suratul Anbiya. Hii sura imeteremka Makka kama anavyosema hapa Shekhe, Makkiya. Maana kuna sura zilizoteremka Maka na zimeteremka nyingine Madina. Hii ni katika jumla ya sura zilizoteremka Maka. Shekhe wa Jalaleni hapa anasema wahia mi'atun wa ihda au ithnata asharata aya. Yeye ametaja kauli mbili, yawezekana sura hii ina aya 101 au 112, lakini hii kauli ya kusema sura hii ina aya 112 ndio walokwenda nayo wengi katika wataalamu wa tafsiri, akiwepo Imamu Al-Qurtubi. Al-Qurtubi huyu ni mmoja katika wataalamu wa tafsiri, anaitwa Abu Abdillahi Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi. Ana tafsiri yake inaitwa Al-Jami' li Ahkami Al-Quran. Ukiangalia mule anasema kwamba nazalat baada Ibrahima, yani sura hii imeteremka baada ya kuteremka suratu Ibrahim, na ina aya 112. Na vile vile katika tafsiri inaitwa Lubabu Ta'wil, kuna mwanazuoni anaitwa Alauddin maarufu anaitwa Al-Khazin, yani tafsiru Al-Khazin, lakini tafsiri yenyewe inaitwa Lubabu Ta'wil fi Maani Tanzil. Naye amefanya utafiti wake, amesema Suratul Anbiya wa hiya makkiya, Suratul Anbiya imeteremka Makka. Wa adadu ayatiha 112 aya, idadi ya aya zake ni 112. Kwa hivyo unaona anapatana na Al-Qurtubi, lakini yeye amekwenda mbele zaidi, amesema ina maneno 1198. Huo ni utafiti wa juu sana, kwamba yani sura hii ina maneno 1198 na ina herufi 890 kwa mujibu wa Al-Khazi. Lakini huo utafiti wale, unaona ni namna gani watu wanavyoishughulikia Qur'an na kufanya utafiti. Na hii ni sura ya 21 kwa mpangilio wa Qur'an, sura ya 21. Kwa hivyo tafsiri yetu sisi tunaitumia ni hii Jalalain, lakini hii Jalalain ni kipindi cha pili. Cha kwanza kuna tafsiri mbalimbali ndio tunayokwenda nayo hiyo, alafu tukimaliza ndio tunakwenda ndani ya Jalalain. Kwa hivyo tunafanya utafiti katika hizo tafsiri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya kwanza tu anasema iqtaraba linnasi hisabuhum, iqtaraba linnasi hisabuhum, imewakaribia watu hisabu yao. Ndio tafsiri ya Kiswahili hiyo, kwa maana qaruba wadana waqtu hisabi nnasi ala amali, yani umekaribia wakati wa kuhesabiwa watu matendo yao. Qala al-Qurtubi, qala at-Tabari, amesema Imamu Tabari. Kuna tafsiri ya Imamu Tabari inaitwa Jamiul Bayan. Dana hisabu nnasi ala a'malihim allati amaluha fi dunyahum, yani imekaribia hisabu ya watu juu ya matendo yao walioyatenda katika dunia yao. Wa ni'amihim allati an'amaha alayhim, na vile vile na neema zao ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amewaneemesha katika hiyo dunia. Fi abdanihim, katika miili yao, wa ajsamihim wa mataimihim wa masharibihim wa malabisihim, katika miili yao, katika chakula chao, katika kinywaji chao, katika mavazi yao, wa ghairi dhalika, na sio kwa yote hayo wataulizwa miongoni mwa neema. Wataulizwa mlifanyia nini hivyo vyote, kwa maana ndio kiyama. Hiyo ni kauli ya At-Tabari. Lakini Qurtubi yeye amesema iqtaraba ay qaruba alwaqtu alladhi yuhasabuna fihi ala a'malihim, yani umekaribia wakati ambao kwamba watahesabiwa watu juu ya matendo yao. Sasa kwa nini imesifiwa neno kukurubia, iqtaraba? Lianna kulla ma huwa atin qarib, kwa sababu kila kinachokuja kipo karibu. Kwa hivyo iqtaraba linnasi hisabu, imewakaribia watu hisabu yao. Na hapa katika Jalalain anasema qaruba, iqtaraba bimaana qaruba linnasi, imewakaribia watu. Hiyo tutakuja kuingia baadaye. Wahum fi ghaflatin, Imewakaribia watu hisabu yao, na wao wapo katika mghafala, wameghaflika kabisa. Muridun, wanapuuza, kwa maana wahum mustaghriquna fi shahawat, wamezama kabisa katika matamanio. Ghafiluna an dhalika alyawm, wameghaflika na siku hiyo ya kuhesabiwa hiyo. Arrahib, yenye kutisha. La ya'maluna lilakhira, hawatendi kwa ajili ya akhira. Wala yastaiduna laha, wala hawajiandai kwa ajili ya hiyo akhira, bali wanakuwa wapo katika mghafala. Ndio wahum fi ghaflatin mu'ridun, na wao wamo katika mghafala, wanapuuza akhira kwamba hakuna chochote. Hayo yanaelezwa ni kama asatirul awwalin. Kwa hivyo muridun ani taahubi lahu bil iman, wanapuuza kujiandaa na siku hiyo na wanapuuza kuamini. Kwa maana utaona kwamba aya hii inatuzindua tu kwamba kuhesabiwa kwa watu kumekaribia, ndio kiyama hicho. Aya kama hizi zipo nyingi. Kule katika Suratul Qamar Mwenyezi Mungu anasema iqtarabati saatu wanshaqa alqamar, kimekaribia kiyama. Ndio hiyo. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema ata amrullahi fala tastajilu, amri ya Mwenyezi Mungu itakuja tu, nyinyi msifanyie haraka. Kwa hivyo hapa aya inatoa kidokezo cha kiyama kipo karibu. Mwenyezi Mungu ametumia iqtaraba. Sasa watu wanatakiwa wajiandae na hicho kiyama, wasipuuze. Ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin, ma yatihim, hayawafikii wao hao watu, hayawafikii wao, hawayajii wao, min dhikrin, mawaidha yoyote, min rabbihim, kutoka kwa Mola wao, muhdathin, mawaidha yenyewe mapya, mawaidha mapya, illa stamauhu wa hum yalabun, ila huyasikiliza hayo mawaidha na huku wanafanya mchezo, yani kama si kitu muhimu hivi. Ndio illa stamauhu, ila huyasikiliza hayo mawaidha, wa hum yalabun, na huku wanafanya mchezo. Mchezo manake yastaziun, wanafanya mzaha, si lolote si chochote hicho. Kwa hivyo hii ma yatihim min dhikrin, hayawajii wao mawaidha yoyote min rabbihim, kutoka kwa Mola wao, muhdathin, mapya. Ndio maana muhdath, Ibn Kathiri amesema jadidun, maana yake mapya. Makusudio ya mapya hapo si kwamba Qur'ani imeumbwa, yanayowajia kidogo kidogo, tamko kwa tamko. Fa innahu kana yanzilu suratun ba'da suratin wa ayatun ba'da ayati, ilikuwa ikiteremka sura baada ya sura na aya baada. Kwa hivyo ikiteremka sura kama kwamba ni mpya, inakuja sura nyingine na aya, ndio maana yake. Haina maana hii kwamba upya huu kwamba Qur'ani makhluku, kwa sababu kuna itikadi kwamba Qur'ani kuna wanaosema Qur'ani makhluku, yani Qur'ani imeumbwa kama kiumbe cha kawaida. Qur'ani haikuumbwa, Qur'ani laisa makhluq. Kwa hivyo neno dhikri hapo ni mawaidha. Ma yatihim min dhikri, hayawajii wao mawaidha. Hiyo ni moja katika tafsiri min rabbihim, Kutoka kwa Mola wao, muhdathin, mapya, illa stamauhu, isipokuwa huyasikiliza hayo mawaidha, wa hum yalabun, na hali huku wao wanacheza, wanafanyia mzaha. Kwa hivyo katika kauli hizi, kauli ya kwanza neno dhikri hapo ina maana mawaidha, na mara nyingi ndani ya Qur'ani mawaidha yameitwa dhikri. Mungu anasema, anamwambia Mtume, na ndio kila Musa, fadhakir innama anta mudhakkir, kumbusha, ndio mawaidha dhikri. Innama anta mudhakkir, wewe ni mkumbushaji. Kwa hivyo hiyo ni kauli inayosema kwamba dhikri hiyo ni mawaidha. Wengine wanasema dhikri ina maana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wana dalili zao. Lahiyatan qulubuhum, zimeghaflika nyoyo zao. Yani watu zimeghaflika nyoyo zao na nini? Zimeghaflika nyoyo zao na Qur'ani tukufu. Bimaana lahiyatan qulubuhum ghafilatan anil Qur'ani alkarim, zimeghaflika nyoyo zao na Qur'ani tukufu. Mashghulatan biabatila dunya wa shahawatiha, ni zenye kushughulika nyoyo zao na batili za dunia na matamanio yao na matamanio ya dunia. Basi ndio maana ghafila, lahiyatan qulubuhum, zimeghaflika nyoyo zao, hawana haja na Qur'ani, bali mashghulatan biabatila dunia, nyoyo zimeshughulika na batili za dunia, wa shahawatiha, na matamanio ya dunia basi, lakini Qur'ani hawana habari nayo. Kwa hivyo hizi ni kama lawama zote watu. Sasa Muislamu hatakiwi kuwa na sifa hiyo. Lahiyatan qulubuhum, zimeghaflika nyoyo zao, wakaachana na Qur'ani, washughuliki na Qur'ani. Kwa hivyo kila ambaye yeye hashughuliki na Qur'ani, moyo wake huyo umeghaflika. Wewe mwenyewe ushughuliki na Qur'ani, ama kuisoma, kuijua, kujifundisha, huilazimishi familia yako nayo kujifundisha Qur'ani, kuisoma, kuijua. Usipofanya hivyo unaingia katika ilahiyatan qulubuhum, zimeghaflika nyoyo zao, kujishughulisha na Qur'ani na kuijua na maana yake. Wa asaru najwa alladhina dhalamu, na hunong'onezana kwa siri wale ambao kwamba waliodhulumu. Ndio wa asaru najwa. Annajwa ni mazungumzo ya siri, na hunong'onezana kwa siri wale ambao kwamba waliodhulumu. Tanaja almushrikuna fima bainahum sirra, hunong'onezana makafiri washirikina kati yao kwa siri. Yaani makafiri wakiwa wenyewe huko wanakaa wananong'onezana kwa siri, hicho wanachonong'onezana ni kitu gani? Mwenyezi Mungu anakibainisha mbele, hal hadha illa basharun mithlukum, yani wanakaa kigenge wananong'onezana makafiri kwa siri. Hilo jambo lenyewe wanalonong'onezana ni hili, hal hadha illa basharun mithlukum. Hakuwa huyu Muhammad isipokuwa ni mtu kama nyinyi tu, ndio anazo. Kwa hivyo huyu haina haja ya kumfata, sijui mtume, hakuna habari hiyo.
Unaona hayo wananong'onezana nani? Makafiri wakiwa wao wenyewe kwa wenyewe. Hal hadha illa basharun mithlu, kuna illa bashar, hakuwa huyu Muhammad isipokuwa ni binadamu kama nyinyi. Ndio mithlu, ni binadamu kama nyinyi. Maneno haya wanasema wenyewe kwa wenyewe makafiri na washirikina wakiwa peke yao, kama kwamba wanasema hal Muhammadu alladhi yadda'i risala illa shakhsun mithlukum yaakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Kwa hivyo kile wanachonong'onezana, wananong'onezana kuhusu mtume na ujumbe wake, wanasema hal hadha illa basharun mithlukum, hakuwa huyu Muhammadi ila ni binadamu kama nyinyi. Anakwenda kama ilivyokuja katika aya nyingine katika Surat Al-Furqan. Ni mtume gani anakwenda sokoni anakula chakula? Wao walitaka mtume asiende sokoni asile chakula, labda awe malaika. Kwa hivyo kama kwamba wanapinga ujumbe wake. Hal hadha illa basharun mithlukum, hakuwa huyu Muhammadi isipokuwa ni binadamu kama nyinyi. Afataatuna sihra, ni wenyewe wanasema nyinyi munauendea uchawi. Yani ule ujumbe wa mtume na miujiza yake wanaona ni uchawi. Sasa wenyewe kwa wenyewe wanapeana mihadhara. Afataatuna sihra, je, munauendea uchawi? Wa antum tubsiruna, na hali nyinyi mnaona kabisa anachofanya ni uchawi, nyinyi mnamfuata tu huyo Muhammad. Haya ni makafiri wenyewe kwa wenyewe. Alkufru millatun wahida, yani kufuru ni design moja tangu uzio wakati wa mtume na mpaka kiyama kitasimama, ndio hivyo hivyo. Na leo hapo makafiri wanaosema hivi, miujiza ile ya mtume ni uchawi tu, Qur'ani ni mchezo tu, kama wanavyojitokeza na waliojitokeza. Salman Rushdie alisema Qur'ani ni aya za shetani. Ndio kafiri ule ule tu, mpaka leo anatafutwa, watu wana hamu ya kukata kichwa chake, anajificha. Al-Khumaini, Khomeini alitangaza atakayepeleka kichwa chake atapata miela mingi. Kwa hivyo yupo Uingereza mpaka leo, kutembea kwake inakuwa kwa shida. Alisema Qur'ani ni aya za shetani. Kwa hivyo ndio ukafiri ule ule, al-kufru millatun wahida. Sasa hawa wenyewe ndio wanakaa wanapeana mikakati, wanasema afataatuna sihra, je, mnauendea uchawi huo wa Muhammad? Mnaukubali uchawi aliokuja nao huyo Muhammad? Wa antum tubsirun, na hali nyinyi mnaona kuwa ni uchawi, nyinyi mnafuata tu. Mmoja katika wataalamu anaitwa Al-Alusi, kuna tafsiri inaitwa Ruhul Maani ya Al-Alusi, anasema aradu anna ma ata bihi Muhammadun alayhi salam min qabili sihr binaan ala martakaza fi i'tiqadihim anna ar-rasula la yakun illa malikan illa malakan wa anna kulla ma jaa bihi min al-khawariqi min qabili sihr wa anau bisihr al-Quran. Al-Alusi huyu anasema kwamba hawa wamekusudia kwa maneno haya kwamba kila alilokuja nalo Mtume Muhammadi ni uchawi, na hii wanajengea hoja kwa sababu ya ile itikadi yao yenye nguvu iliyojijenga katika itikadi yao Kwamba mtume hawi isipokuwa malaika. Sasa ilivyokuwa mtume huyu kaja si malaika, huyu ni mchawi tu. Na itikadi yao wao wanasema kwamba kama kila jambo la miujiza la mtume sallallahu alaihi wasallam wao wanasema ni uchawi, na wamekusudia kwa uchawi. Hii Qur'ani yenyewe wanasema kwa ni uchawi. Sasa nyinyi vipi mnaofuata uchawi? Ndio afataatuna sihra, basi je, mnauendea uchawi? Wa antum tubsirun, hali ya kuwa nyinyi mnaona, mnajua kuwa ni uchawi alafu mnaukubali. Wa antum taalamuna annahu sihr, na hali ya kuwa nyinyi mnajua kwamba huo ni uchawi alafu mnaufuata. Kwa hivyo wanapeana tahadhari wao kwa wao wasiifate Qur'ani uchawi na miujiza ya mtume wasiamini kwa sababu ni uchawi. Bali hata yeye mwenyewe mtume walimwita mchawi, sahirun au majnun, walimwita mchawi au mwendawazimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, waambie ewe Mtume Muhammad, hao wanaoona kwamba uliokuja nayo ni uchawi, waambie. Kwa hivyo kila unapoona qul, anaambiwa mtume. Mwenyezi Mungu anamfundisha mtume jibu la jambo lililotokea, ndio qul, sema ewe Mtume Muhammad. Zipo nyingi hizi qul ndani ya Qur'an, ama zipo 333 au 332, moja katika hivyo hizi qul. Mtume anaambiwa, anafundishwa na Mwenyezi Mungu jawabu la kuwapa hawa makafiri. Qul, sema ewe Mtume Muhammad, uambie, Rabbi, Mola wangu mimi, ya'lamu alqawla fi samai wal ard, anayajua yanayosemwa mbinguni na ardhini. Anajua ya'lamu alqawla fi samai wal ard, Mola wangu anayajua yanayosemwa mbinguni na ardhini. Qala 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 Rabbi ya'lamu alqawla. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume kuwajibu wao, Mola wangu anayajua yanayosemwa mbinguni na ardhini. Kama kwamba qala Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, inna rabbi la yakhfa alayhi shay'un mimma yuqalu fi samai wal ard, kwamba Mola wangu mimi hakifichikani kwake yeye Mwenyezi Mungu chochote katika yanayosemwa huko mbinguni na ardhini. Kwa hivyo mkisema ni mchawi, mkisema hii Qur'ani ni uchawi, alichokuja nacho ni uchawi, kauli hizo Mwenyezi Mungu anazijua. Kwa maana radda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-amra ila rabbih subhanahu wa ta'ala, alilirudisha jambo kwa Mwenyezi Mungu, ndio anayejua zaidi. Wa huwa as-sami'ul alim, na yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye kusikia liaqwalikum, maneno yenu mnayoyasema hayo. Al-alim, tena mjuzi, mwenye kujua kabisa, biahwalikum, hali zenu. Kwa hivyo hapo pana kitisho, kama ikiwa unaambiwa hivyo Mwenyezi Mungu anajua mnayoyasema na anajua hali zenu, tahdid, kama ilivyo kule katika Surat Al-Furqan, qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ard Sema uambie hiyo Qur'ani ameteremsha Mwenyezi Mungu ambaye anayejua siri za mbinguni na ardhini. Kwa hivyo sio uchawi. Aya ya 5 inasema bal qalu adghathu ahlam, yani bado Mwenyezi Mungu anazungumzia kuchanganyikiwa kwa washirikina na makafiri dhidi ya Qur'an. Mwanzo wamesema ni uchawi, afatatuna sihra. Wakakaa mara nyingine wanasema sasa adghathu ahlam, bal qalu, bali walisema makafiri haya alokuja nayo Mtume Muhammad ambayo ni Qur'ani, adghathu ahlam, ndoto zilizovurugika. Hii Qur'ani adghathu ahlam, yani ni ndoto zilizovurugika, zimevurugika ovyo ovyo, hujui kipi ni kipi. Ndio hii Qur'ani, wala si maneno ya Mungu. Mwanzo alisema uchawi, wakakaa nadhani wakaona hii sio uchawi, sasa tuseme nini? Adghathu ahlam. Hii ni kuonesha namna makafiri walivyochanganyikiwa. Bal qalu, bali walisema makafiri dhidi ya Qur'an aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walisemaje? Adghathu ahlam, ndoto zilizovurugika. Ahlam ndio ndoto, adghath ndio kuvurugika, kuchanganyika changanyika. Sasa katika Qur'ani ukitaka kutafsiri neno kwa neno uweze ukapata sentensi kamili. Uwezani adghathu kuvurugika vurugika kwa ndoto, adghathu ahlam, ndoto zilizovurugika. Na ndio maana neno adghath, adghath maana yake ni akhlat, ni kule kuchanganyika changanyika. Ni kama ndoto anazoziota mtu usiku, mara anafukuzwa na simba, mara anafukuzwa na chatu, yani ndoto za ajabu ajabu. Na wao makafiri wa Qur'ani ndo kama ndoto hizo tu, wala sio maneno ya Mungu, wala ni ndoto tu. Kaja nazo Muhammad anataka kutuchanganya. Mwanzo wamesema kwamba ni uchawi, lakini nadhani iliwadhihirikia mwisho akaona hii si uchawi. Sasa hii ndoto zilizo vurugika vurugika za ovyo ovyo tu ndio adghathu ahlam. Walisema makafiri hizo ni ndoto zilizovurugika ovyo ovyo. Kwa hivyo wakasema ni ndoto tu. Qalu anil qur'ani innahu akhlaq, ni ndoto. Akhlaq manamat, yani ndoto zilizovurugika vurugika, la haqiqata la, hazina uhakika wote. Kwa hivyo kama kwamba hizi aya zinazungumzia namna makafiri wanavyoeleza Qur'an. Baliftarahu, unaona eh? Bali ameizua tu yeye huyo Muhammad. Ikhtalaqahu, ameizua Muhammad. Min tilqai nafsihi, ameizua kutoka katika nafsi yake tu. Walaisa wahyan, wala sio wahyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yani huu mtiririko wa maneno ya makafiri dhidi ya kuipinga Qur'an, wanasema ni uchawi, wakaja ndoto, wakaja uzushi. Sasa sio ndoto tena, bali Qur'ani ni uzushi. Ameuzua tu mtume kutoka katika nafsi yake, wala si wahyi. Bal huwa sha'irun, wakaona sasa wasiingie Qur'ani yenyewe, wamuingie mtume, akisema huyo mtume mwenyewe huyo Muhammad ni mshairi tu, mtunga mashairi tu. Kwa hivyo kwa ujuzi wake wa kutunga mashairi ndio hii Qur'an. Bal huwa sha'irun, bali huyo ni mtunga mashairi. Bal Muhammadun sha'irun wama ata bihi shi'run, kwamba Muhammad ni mshairi na alichokuja nacho yote ni shairi, mashairi. Kwa hivyo utaona wanajichanganya hapa. Kwa hivyo utaona wamechanganyikiwa.
Hawadumu katika jambo moja. Mara wanasema oh, Qur'ani uchawi, mara oh, ndoto zilizovurugika, mara oh, ameizua tu yeye mwenyewe katika nafsi yake, mara oh, Muhammad huyu ni mshairi. Ikiwa yeye ni mshairi na Qur'ani yenyewe ni mashairi. Mutahayiruna ghairu thabit ala qawlin wahid, yani mutahayirun ghairu thabitin ala qawlin wahid, hawakuthibiti juu ya kauli moja. Ndio kule katika Surat Al-Furqan Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, undhur kaifa darabu lakal amthal fadallu fala yastati'una sabila, tazama ni namna gani wanakupigia pigia mifano wakapotea na wala hawawezi kwenda katika njia ya sawa sawa. Kwa hivyo mifano mingi. Kwa hivyo akasema bal huwa shairun, bali yeye Mtume Muhammad ni mtunga mashairi na anachokileta ni mashairi, sio Qur'ani. Falyatina biayatin kama ursila alawwalun, basi na atuletee miujiza. Falyatina biaya, basi na atuletee huyo Muhammad miujiza, kama ursila alawwalun, kama walivyotumwa mitume wa mwanzo walikuja na miujiza. Sasa naye atuletee miujiza kama ursila alawwalun, kama walivyotumwa mitume wa mwanzo, kama ursila Musa bilasa wa Salih bin naqa wa ihyai almauta biisa wa ghairiha. Kama vile alivyotumwa Nabii Musa kwa miujiza wa fimbo. Nabii Musa alikuwa na fimbo yake ya kimiujiza, si ya kawaida. Kwa mtazamo wa sura ya nje unaona ni fimbo ya kawaida, lakini miujiza. Anaweza kuigeuza nyoka hiyo. Na Nabii Saleh akapewa miujiza ya ngamia. Tulisoma aya hizo katika nyakati zilizopita. Alikuwa na ngamia anaweza kunywa katika kisima maji ya kisima chote, alafu anatoa maziwa ya kuenea watu wa mji wote wakanywa. Alafu alikuwa na zamu yake, kama maji yapo, zamu inakuwa ya ngamia, siku inakuwa ni ya ngamia tu. Watu ni marufuku kwenda kuchota maji hapo, anywe ngamia, ngamia wa kimuujiza. Na siku nyingine ndio watu wa mji wanakwenda kuchota, miujiza. Lakini walimuua. Walivyomuua na wao Mungu akawapa kibano, akawaangamiza. Ndio miujiza ya Nabii Saleh. Nabii Isa alikuwa anafufua watu, miujiza, kwa sababu miujiza ni amrun khariq, ni jambo lile ambalo linakwenda kinyume na desturi ilivyo. Desturi ya kumfufua maiti ni kazi ya Mungu tu, lakini Isa akapewa miujiza hiyo ili watu wamwamini. Mtu kafa anakwenda pale, mnamtaka mtu wenu yeye, anamfufua, anamwambia haya, kum biidhnillah, simama kwa idhini ya Mungu. Anatoka kaburini, anaendelea na maisha. Hiyo ni miujiza. Leo kuna watu wamezuka wanajifanya na miujiza, kumbe uchawi. Wanaojua miujiza ni uchawi dhahiri, hakuna cha miujiza. Miujiza haiwi isipokuwa kwa mitume tu. Mwanadamu mwingine asiyokuwa mtume hana miujiza. Ndio Uislamu, kanuni zetu. Ukimsikia mtu sana na miujiza, sisi Waislamu hatuamini hiyo. Miujiza ni kwa mitume tu, isipokuwa mtu wa kawaida akifanya jambo likaonekana kama miujiza linaitwa karama, na karama hapewi isipokuwa mtu aliyomwamini Mwenyezi Mungu kikweli kweli, mja mwema. Mwenyezi Mungu huweza akampa karama mtu amtakaye.
Kama hivi umekaa unaweza kupuliza tu feni ili kwa mdomo likatembea. Karama anaweza kuwapa watu wema, na watu wema wengi walipewa karama. Mawalii wa Mungu, wapenzi wa Mungu wanawapa karama. Ndio maana unaambiwa watu usiwe unawatukana tukana, waheshimu. Hujui watu wengine wana karama, na karama mpaka kuridhie Mwenyezi Mungu kwamba mja mwema anasali, anafunga, anafanya mambo yote ya kheri, ni mcha Mungu huyu, basi Mwenyezi Mungu mara nyingine humjalia karama. Sasa ile haitwi miujiza. Miujiza ni ya mitume, lakini ukiona jambo mwanadamu amelifanya si la kawaida, hiyo inaitwa karama. Zilitokea karama nyingi tu kwa wanazuoni wa cha Mungu. Mtu anaandika kitabu, taa inazimika, kidole kinawaka kama umeme, anaendelea na utungaji. Hizo ni karama na wajalia Mwenyezi Mungu. Lakini ikawa mtu akafanya jambo la kimaajabu na ukampima katika mizani, si mcha Mungu, mlevi, mzinzi, hana kheri yoyote, hiyo inaitwa istidraju shaitania, sanastadrijuhum min haithu la ya'lamun. Yani hiyo ni kuvutwa na shetani, natoka kwa shetani hiyo. Jitu la ovyo ovyo tu akaja wewe mfukoni una shilingi 10,000, tena 10,000 kavu hiyo. Kweli unayo, huwezi ukasema karama kwa kigezo cha mtu huyo. Hiyo istidraju shaitania, kuvutwa kwa shetani. Karama kigezo chake mtu afikie ucha Mungu wa kweli unaotakiwa. Sasa wengi walikuwa nazo. Kwa hivyo hawa makafiri sasa baada ya kushindwa wanasema falyatina biayati, basi atuletee sisi muujiza. Huyo Mtume Muhammad atuletee miujiza, kama ursila alawwalun, kama walivyotumwa mitume wa mwanzo huko, walikuja na miujiza mbalimbali, basi na yeye atuletee miujiza. Mwenyezi Mungu anasema wama arsalna qablaka ma amanat qablahum min qaryatin. Anaelezea ile tabia ya watu kama hao wasioamini, wasimwamini mtume. Ma amanat qablahum min qaryatin, hawakuamini kabla yao watu wa mji wowote. Hii min qaryatin bimaana ai ahluha, ndio tumesema watu wa mji wowote. Ma amanat qablahum, hawakuamini kabla yao. Kabla yao watu gani? Ma amanat qabla kufari Makka, kabla yao makafiri wa Makka hawakuamini watu wa mji wote. Ahlaknaha, mji wote tuliouangamiza, tuliuangamiza huo mji. Yani mji wote ambao kwamba uliokuwa haukuamini, na makusudio ya mji hapo ni wale watu wa mji, basi uliangamizwa, ndio waliangamizwa hao watu wa mji. Kwa maana watu ambao wanataka miujiza kwa mtume wao alafu wasimwamini, basi matokeo yake wanaangamia. Ma amanat qabla kufari makkata min qaryati, hawakuamini kabla ya makafiri wa Maka watu wa mji wote. Talaba ahluha almu'jizat, watu ambao wametaka watu wa mji huo wakataka miujiza kwa mitume, min rasulihim, kutoka kwa mtume wao, alafu ikaja hiyo miujiza wakaikadhibisha, wakawa hawaamini, bali huangamia. Ndio tuliwaangamiza hao.
Ahlaknaha afahum yu'minun, tuliwaangamiza, basi je wao wataamini? Hao wanaosema wanataka miujiza wenzao waliangamizwa. Sasa afahum yu'minun, basi wao wataamini, watazisadiki aya za Mwenyezi Mungu? Lao watasadiki miujiza ya Mwenyezi Mungu, lao waliiona hiyo miujiza? Aya ya 6 inasema, aya ya 7, wama arsalna qablaka illa rijalan, na hatukuwatuma kabla yako wewe Muhammad. Wama arsalna qablaka ya Muhammadu, na hatukuwatuma kabla yako wewe Muhammad mitume kupeleka ujumbe sehemu mbalimbali, illa rijalan, ila wanamume, nuhi ilaihim, tulio wapa wahai, tuliowapa ufunuo, tuliowafunulia, ndio wahai. Wahai ni ile hali ya Mwenyezi Mungu kumfunulia mtu, hasa mitume. Wama arsalna qablaka, na hatukumtuma kabla yako. Maanake wama arsalna qablaka ya Muhammad, na hatukumtuma kabla yako wewe Muhammad, illa rijalan, isipokuwa wanamume, nuhi ilaihim, tuliowapa wahai. Kwa maana illa rusula min albashari, hao tuliowatuma walikuwa ni mitume katika wanadamu, la malaika, si malaika. Fakaifa yunkiru haulai lmushrikuna risalataka, ikiwa ni hivyo, ni vipi wanakanusha washirikina ujumbe wako? Wayaquluna ma hadha illa basharun mithlukum, wanasema hakuwa huyu isipokuwa ni binadamu kama nyinyi. Na wakati Mungu mitume wote amewaleta kuwa ni wanamume wanadamu. Kwa maana hii aya hii inatufundisha kwamba mitume wote walikuwa ni wanadamu, hakuna mtume malaika, kwa sababu wanapelekwa kwa wanadamu wenzao. Sasa ingekuwa kama mtume malaika, ingekuwa ugumu namna ya kufikisha ujumbe, watu wangemwogopa, au jini. Kwa hivyo mitume wote walikuwa ni wanadamu, alafu ni wanamume. Ni kuonesha hapa kwamba hakuna mtume mwanamke. Mitume wote wa Mwenyezi Mungu aliowaleta, hakuna mtume mwanamke akaja naye akawa ni mtume, hakuna kitu kama hicho. Kuna wanaosema kwamba mama yake Nabii Musa ni mtume, Bi Mariamu ni mtume, kwa sababu wamepelekewa wahi. Mwenyezi Mungu anasema ya Maryamu kunuti wasjudi, ya Maryam kunuti lirabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in. Mariamu, nyenyekea kwa Mola wako na sujudi urukui pamoja na wanaorukui. Kwa hivyo ilivyokuwa kaletewa wahai na yeye ni mtume. Kwa hivyo kuna wanaosema kwamba wapo wanawake mitume, mmoja wapo Bi Mariam, kwamba ameletewa nini? Wahai. Na mama wa Musa katika Suratul Qasas, wa uhiya ila ummi Musa an ardhi, alipelekewa wahai mama wa Musa kwamba amnyonyeshe. Kwa hivyo wahai hauwi isipokuwa kwa mitume. Kwa hivyo hawa wanawake hawa nao ni mitume hawa, Bi Mariam na mama wa Musa. Kuna wanaodai hivyo. Sasa aya hii hapa inasema wama arsalna qablaka illa rijalan, piga mstari kwenye neno rijal, wingi wa neno rajul. Hatukumtuma kabla yako Kupeleka wahai illa rijalan, isipokuwa wanamume. Sasa ikiwa ni wanamume, wahai ule ni wahai gani? Wahai aliopelekewa Maryam na mama wa Musa unaitwa ilham, sio wahai kama unaopelekewa mitume bwana. Ilham, wahai kwa maana ilham kila mmoja nao, hata sisi hapa wahai huo upo. Ilham maana yake Mwenyezi Mungu anaweza akakupa jambo ukalisema likawa hivyo hivyo, au ukafata njia. Hapa mimi nataka kwenda Mwenge, kuna mtu nimeagana naye, lakini nadhani nikipita hii njia ya Mwenge naweza nikaonana naye katikati hapa, na ukapita ukaonana naye kweli. Sasa hiyo ilhamu ndo wahai huo, sio wahai ule wa mitume bwana. Kwa hivyo Maryam na mama wa Musa, ule wahai unaitwa wahai wa ilhamu, sio wahai wanaoletwa mitume. Wahai kama ule mtu yote analetewa, hata nyuki anapewa wahai, wa uhiya ila nahla. Sasa nyuki mtume? Wahai wa ilham. Ilham Mwenyezi Mungu anakuongoza kwenye kufanya jambo au ukasema jambo ikaongozana na ile dhana yako kabisa, ndio ilham. Kwa hivyo tunabaki pale pale kwamba aya hii yathibitisha kwamba mitume ni wanamume, na ndio maana baadhi ya madhehebu nyingine za dini hawampi nafasi ya uongozi mwanamke, kwa sababu mitume wote walikuwa wanamume. Hata katika Uislamu imamu hawezi kuwa mwanamke, yaani mwanamke awaswalishe wanamume na wanawake wenzake, hakuna kitu kama hicho. Imamu mwanamume tu, isipokuwa kama anasali na wanawake wenzake ndio atakuwa imamu kule. Lakini kuna watu wanatuaga dalili tu za imamu, uongozi mkuu kabisa katika Uislamu lazima awe mwanamume. Wanawake wanakuwa tu katika nyanja nyingine hizi za chini ya mwanamume. Maana arrijalu qawwamuna ala nisa, wanamume ndio wasimamizi juu ya wanawake. Lakini kuna wanaosema mbona Qur'ani hiyo hiyo yathibitisha kulikuwa na mwanamke alikuwa malkia anaongoza watu, anaitwa Balqis. Katika surati An-Naml ameelezwa habari zake kati yake yeye na Suleiman. Tumekushasoma mambo hayo siku nyingi. Balqis alipelekewa barua na Suleimani, ndege alimtuma ndege. Katika kanuni za sharia kuna mambo kama uzijui hizo ndo utapata tabu sana. Kuna hal sharu man qablana sharu lana, je, sheria ya waliokuwa kabla yetu vile vile kwetu sisi ni sheria? Umma zilizopita sheria zao, je, na kwetu ni sheria? Kwa mfano katika umma zilizopita nyingine ilikuwa mtu anaruhusiwa kumuoa dadake baba moja mama mmoja. Sasa kwetu ni sheria? Sio sheria, isipokuwa inaweza ikawa sheria ikawa inaendana sawa sawa na sheria yetu. Qur'ani imekuja kufuta sheria zote zilizotangulia. Sasa huyu Balqisi alikuwa katika kipindi cha Suleimani, yawezekana nyakati hizo sheria zao alikuwa anaweza kuwa malkia, anaweza kuwa kiongozi. Sheria hizo kwetu sio sheria, wa kiongozi wa juu kabisa sio sheria. Na ndio maana baadhi ya madhehebu hizo hawampi nafasi kwa kiongozi katika dini, asome apindukie, lakini kiongozi mkuu ni mwanamume. Na dalili kama hii, Mwenyezi Mungu hakuleta mwanamke kuwa mtume, na hii si kama anadhalilishwa, hikma yake Mungu ndo anaijua ni kwa nini. Kuna hikma nyingi, na ndio maana hata katika Uislamu kadhi hawezi kuwa mwanamke. Kadhi hawezi kuwa mwanamke kwa sababu katika sheria za ukadhi hutakiwi kuwa na mambo fulani fulani yanakushughulisha. Labda atujalie sasa huyo mwanamke kadhi mjamzito, na ujauzito mara nyingine unakuja kwa staili mbalimbali. Mwingine akiwa na mjamzito anakuwa mkali, mwingine anakuwa mpole. Sasa siku ndio umenoa step, siku hiyo ndio mkali kadhi.
Kila anayefika pale miaka tu anakoga miaka tu, kwa sababu ya ukali, ana jambo linamshughulisha. Sasa huyu hawezi kuwa kadhi, wala Uislamu haumuonei, isipokuwa tumetofautiana maumbile, au siku akiwa katika siku zake. Kuna wengine akiwa katika siku zake anakuwa mkali kweli kweli, kila anayetia pua pale miaka. Sasa Uislamu umeangalia vitu kama hivi. Leo watu wanahoji Uislamu na mkandamiza mwanamke apate nafasi kama hizo, wanashindwa kujua sheria za Kiislamu. Huo umetoka ulikotoka, utaujuaje Uislamu bwana? Jifundishe ujue kwa nini. Kwa hivyo aya hii yatuthibitishia kwamba wama arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilayhi, na hatukumpeleka kabla yako mtume mitume isipokuwa ni wanamume tuliowapelekea wahi. Fasalu ahla dhikri, basi waulizeni wenye ilmu. Ndo ahla dhikri hapo, waulizeni wataalamu. Fasalu alulama, waulizeni wenye ilmu habari hizi, kwamba je, mitume waliokuja kabla yao walikuwa malaika au majini? Hii habari waulizeni watu wa ilmu. Fasalu ala dhikri, basi waulizeni wenye ilmu. Ya ahla Makkata, enye watu wa Makka. Fasalu ya ahla Makkata alulama, basi waulizeni enye watu wa Makka maulama, wanazuoni, bitaurat, wanaijua Taurati, wal Injil, na Injil. Hal kana rusulu alladhina jauhum bashara am malaika, hivi walikuwa mitume waliowafikia wao walikuwa ni wanadamu au malaika? Hii habari waulizeni wataalamu. Mungu anasema fasalu ala dhikri, basi waulizeni wenye ilmu wataalam, in kuntum la taalamun, ikiwa nyinyi hamjui. Ilivyoteremka aya hii, mmoja katika wanazuoni anaitwa Al-Ju'fiyu, qala Jabir Al-Ju'fiyu lamma nazalat hadhihi al-aya qala Ali radhiyallahu anhu nahnu ahlu dhikri. Ilivyoteremka aya hii, Ali bin Abi Talib, sisi ndo wenye ilmu bwana, nahnu ahlu dhikri. Ile fasalu ahla dhikri, wasema nahnu ahlu dhikri, sisi ndo wataalamu wenyewe. Imamu Ali alisema hivyo eh? Na ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ana madinatul ilm, mimi mtume wenu ndio mji wa ilmu, wa aliyum babuha, na Ali bin Abi Talib ndio mlango wake. Ukitaka ilmu pitia kwa Ali bin Abi Talib. Kwa hivyo Ali bin Abi Talib amesema nahnu ahlu dhikri, sisi ndio wataalam, ndio wenye ilmu. Ndio makusudio ya neno ahlu dhikri hapo eh? Kwa sababu neno dhikri lina maana nyingi, lakini hapo lina maana ya alulama, sio kama wanavyotafsiri baadhi ya watu kwamba waulizeni watu wa dhikri, kwa maana dhikri hii ya kawaida. Ahlul ilm in kuntum taalamun, ikiwa nyinyi in kuntum la taalamun, ikiwa nyinyi hamjui. In kuntum tajhaluna dhalik, ikiwa nyinyi hamjui, ni wajinga wa hilo kwamba Mwenyezi Mungu amewaleta mitume kuwa ni wanamume wanadamu, basi waulizeni ahlu dhikri. Hiyo ni aya ya 7 kwa darasa hii. Tutaishia hapo aya ya 7 insha Allahu taala. Kesho tutaendelea na aya ya 8. Wama alaina illa albalaghul mubin. Sallallahu ala Nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Sallam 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 sallam.